Okay, bwana, ukiweza kuifuatilia historia ya mchezaji Kibu Denis, Kibu Prosper, unaweza ukamwita mkandaji hopeful, inaweza ikukupa hamasa ya kupiga kazi kweli kweli na kutokata tamaa. Ukifuatilia historia ya mchezaji Kibu Denis ama mlorongo wa tasnia yake katika maisha ya mpira wa miguu ama soka, unaweza ukajifunza kitu. Ikumbukwe mchezaji huyu ametokea katika ndondo. Nikisema ndondo nadhani utakuwa unanielewa kama wewe ni mdau wa soka ama kama sio mdau wa soka, ama kama uelewi maana ya ndondo zetu za mtaani ni ile mchezaji unaitwa na timu fulani ukakipige, aidha ni ligi ya mbuzi, aidha ligi ya mbunge ama ni mechi ya kirafiki, lakini unaitwa na unapewa chochote kitu kidogo ama ile posho kidogo ya kupoza kwa hela ya maji. Mchezaji Kibu Denis kutokea timu ya Ngara huko mkoani Kagera, alikuwa akikipiga na akipiga ndondo nyingi sana, yani mara leo kaitwa klabu hii, mara leo kaitwa kwenye mechi hii, mara mechi hii, na amekuwa akifanya vizuri na tuliweza kushuhudia mpaka jina lake kuwa katika first 11 ya Simba Sports Club. Haikuwa rahisi kama unavyofikiria, ni mabonde, misukosuko, milima, kila kitu aliweza kukutana nacho. Ikiwa miongoni mwa changamoto kubwa aliweza kukutana nayo ni kukataliwa katika klabu ya Simba Sports Club na mashabiki na kuona kiwango chake hakijakidhi vigezo vya yeye kuwa hapo Simba Sports Club, lakini baadaye aliweza kubadilisha hicho kitu ama kubadilisha kutoka negative kuwa positive na kuwaaminisha wana Msimbazi ni nini alichonacho mchezaji Kibu Denis Prosper. Sasa tukiachana na issue hiyo bwana, tuende katika point ambayo kwa sasa iko on trending kuhusiana na mchezaji Kibu Denis nchini Norway katika timu yake ya Kristiansund ambayo imeweza kupanda daraja bwana. Na sasa hivi mchezaji Kibu Denis atakuwa huko akikipiga, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza mchezaji Kibu Denis atakuwa amevutiwa na kitu gani katika timu hiyo, na si kingine nadhani utakuwa unafahamu kwamba ni maokoto, na watu wengi wamehitaji kufahamu kabisa mchezaji Kibu Denis atakuwa anapokea kitita cha shingapi endapo atakuwa katika timu hiyo ya nchini Norway bwana. Za chini chini ambazo zimeweza kusambaa kuhusiana na mshahara wa mchezaji Kibu Denis ni kuhusiana na pesa ambayo anaivuta, na kwanza ikumbuke kwamba ameweza kuenda kama free agent, ikiwa bado Simba Sports Club ama uongozi wa Simba Sports Club haujazungumza hilo kwamba Kibu Denis aliondoka kama free agent au la, lakini tunavyofahamu sisi aliondoka kama free agent. Kwa hiyo hela yake yote ya usajili ameweka mfukoni bwana, na mshahara unatajwa kufika takriban shilingi milioni 21 za Kitanzania. Ni kwa namna gani unaona ameweza kufanya mapinduzi kidogo ama kidogo mfuko wake umeweza kubadilika ukilinganisha na alipokuwa katika klabu ya Simba Sports Club. Kwa sasa atakuwa ana rank ama yuko kima kimoja cha mshahara na wachezaji wakubwa hapa Tanzania, mchezaji kama Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Pacome, Diarra na wachezaji wengine wengi wa kigeni ambao kwa sasa wanakipiga katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Ni hayo tu machache, luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokuja baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao. Hili ni Soka Piano.